Kwa majina naitwa Mhandisi Aaron Kisaka, ni mkurugenzi wa huduma za uchukuzi katika Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, sekta ya uchukuzi. Nimekuja kuhudhuria hafla hii fupi ya commissioning ya hili behewa kwa niaba ya Katibu Mkuu Uchukuzi. Tukio hili ni la pekee kwa upande wetu wa Tanzania na kwa TAZARA pia, kwa sababu behewa la aina hii halijawahi kuwepo katika nchi ya Afrika kwa ujumla, ni la kwanza, na limejengwa maalum kwa ajili ya kubeba mizigo inayokwenda katika bwawa la Mwalimu Nyerere, ambapo baadhi ya mizigo ile ni mipana zaidi na ni mirefu, kwa hiyo mabehewa ya kawaida yasingeweza kulichukua, kwa hiyo kubeba mizigo hiyo. Kwa hiyo serikali kwanza, katika hatua ya kwanza ilitoa shilingi bilioni 5.6 kwa ajili ya matengenezo na kuitengeneza upya ile stesheni ya Fuga ambayo ndio itakuwa ikipokea mizigo, na matengenezo hayo yalianza tangu 2018 na yamekamilika, na wataalamu wetu sasa baada ya operation hizo kuanza walianza kufanya usanifu wa behewa ambalo litaweza kubeba mizigo ambayo inakusudiwa kwenda kutumika, isiyo ya kawaida inayokusudiwa kwenda kutumika katika bwawa la Mwalimu Nyerere. Na baada ya kukamilisha design, utengenezaji ukafanyika, na leo hii tunashuhudia tukilipokea rasmi kwa ajili ya matumizi. Na ninasema kwamba hii sio kwa ajili ya Fuga tu ya bwawa la Mwalimu Nyerere, hata baada ya kukamilika behewa hili litatumiwa na TAZARA kwa ajili ya kubeba mizigo ya aina mbalimbali ambayo ina uzito na upana usio wa kawaida. Kwa hiyo ndio taarifa rasmi ambayo tungependa wananchi waipokee, wajue kwamba serikali yao inafanya mambo makubwa katika taasisi yetu hii ya TAZARA.
Tungependa kufahamu gharama kwa ujumla ni shilingi ngapi?
Gharama hizo mtaelezwa na wataalamu ambao upande wa TAZARA ambao waliagiza.
Mimi ningependa kufahamu tu ni tunajua kuna kazi kubwa ambayo inaendelea kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere. Je, itakuwa ni hili moja tu au mikakati kupata mengi zaidi?
Kwa sasa hili behewa litatosha kwa kusafirisha mizigo hiyo ambayo ipo, na kama kutaonekana kuna mahitaji zaidi serikali itafanya hivyo. Lakini kwa sasa tunatarajia kwamba hili litasaidia na litawezesha ubebaji wa mizigo inayokwenda katika bwawa hilo la Mwalimu Nyerere.
Hii pia ina tafsiri gani katika kuharakisha mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere katika kufua nishati ya umeme ili kuweza kupata umeme wa uhakika nchini?
Kwa sasa tunaamini kwamba behewa hili limekuja kwa wakati, na wenzetu wa TANESCO ambao ndio wanahusika na mradi ule watatekeleza hili jukumu lao bila changamoto ya aina yoyote, kwa sababu tayari behewa la kubeba mizigo yao limeshafika na liko tayari kufanya kazi.
Actually, kabla ya kupata behewa hili hatukuwa na tatizo lolote, kwa sababu hatukuwa na aina ya mzigo ambayo ilihitaji behewa la namna hii kuubeba. Kwa nini tumenunua behewa hili wakati haikuwa changamoto kwetu? Serikali ilipoanza kutekeleza huu mradi wa Julius Nyerere Hydropower Project, aina ya mitambo inayokuja mingine ina upana wa zaidi ya mita 7, lakini mabehewa yetu sisi yako designed kubeba mpaka mita 2.6. Sasa unapotoka nukta 2.6 mpaka mita 7 is almost mara tatu. Maana yake ni kwamba kwa swala la upana wa mzigo, maana yake mabehewa yetu yaliyokuwepo hayakuwa na uwezo huo kwa mzigo huo. Lakini tulikuwa na behewa ambalo linaweza likabeba tani 90 maximum, lakini mzigo unaotarajiwa wa mradi huu maximum tuliambiwa una tani 190. Sasa una behewa ina uwezo wa maximum tani 90, lakini una mzigo unataka tani 190. Una behewa lina uwezo wa kubeba mita 2.6, una mzigo wa zaidi ya mita 7. Maana yake ni kwamba ulichonacho hakiwezi kufanya kazi inayotakiwa. Lakini hicho kisipofanyika, uwekezaji wote ambao umeshafanyika sasa hivi kwenye bwawa la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Rufiji hautokamilika, kwa sababu bila ya mitambo hiyo Hautowasha umeme. Kwa hiyo sisi na wadau wengine tulikaa tukasema tuna changamoto, solution ya changamoto hii ni nini? Kwa sababu ni lazima ipatikane. Kwa hiyo tukaiangalia kwa kutumia wataalamu wa ndani, kwa kutumia wataalamu wa nje, tukajaribu kuona kama tunaweza kupata sehemu hata tukakodisha. Tukakuta katika maeneo ambayo yana reli inayofanana na sisi hakuna mwenye behewa kama hili. Kwa hiyo ilihitaji ifanyike design na ndicho kinachofanya behewa kama hili liwe unique, kwa sababu hakuna linalofanana nalo. Kwa sababu aliyelitengeneza ile behewa ilibidi akaongea na anaitengeneza mitambo ile, waone je, hiyo mitambo ikipakiliwa katika behewa hili inaweza ikafika. Wafanye simulation, ipelekwe maabara, wafanye test zote, kwa sababu ukishindwa kufikisha mzigo hata mmoja, maana yake huwashi umeme. Vitu vyote vimefanyika na imechukua muda mrefu, kwa sababu vitu vingi vilikuwa vinafanyika mara ya kwanza. Nini tutakipata sasa hivi? Angalau tuna comfort kwamba tuna uwezo ambao hakuna mtu mwingine anaye operate Cape Gauge Rail inayofanana size na ya kwetu ana uwezo huo sasa hivi, angalau wa kuweza kufikisha hiyo mizigo inayotakiwa kufika. Mradi wa Julius Nyerere Hydropower Project umalizike, umeme uwashwe, Watanzania wapate umeme mwingi. Sasa TAZARA itanufaika na nini? Kwenye biashara hii unaweza kuona kwamba manufaa in swala la pesa in terms of monetary unaweza kuona sio makubwa, lakini kukamilika kwa mradi huo mkubwa ambao sisi tunao facilitate utaongeza uwezo wa viwanda vyetu, utaongeza aina ya mizigo ambayo sasa itakuwa ni biashara yetu ya muda mrefu, hata kama hatutumia behewa hili. Kuna swali lingine?
Gharama.
Gharama ya kutengeneza behewa hili mwanzo kabisa ilikuwa dola 500,000, lakini baada ya changamoto ya COVID, uharaka wa kupata ili behewa mapema zaidi, contractor alihitaji dola 200,000 nyingine za ziada. Kwa hiyo gharama za uzalishaji zikafika kwenye dola 700,000.
Kama bilioni ngapi?
Dola 700,000.
In shillings.
Sasa utaconvert kwa 2,300.
Sasa kipindi hicho
Utaconvert hata sasa exchange rate haijabadilika sana, si ndio?
badilika chiefs.
Eh? Unajua specific questions katika press sometimes is not their place. Lakini you can work it out, si ndio? Hiyo ukiinsist, give me time, we'll work it out. Swali lingine? Eh?
Walitengeneza wapi, hapa hapa au nje?
China.
Eh?
Litengenezewa China. Lakini limekuwa assembled Dar es Salaam. Limekuja parts zimeungwa pamoja Dar es Salaam.
Labda swali la mwisho.
Na lingine likiwepo karibu.
Umetueleza kuwa hili limetengenezwa mahususi kwa mradi wa Mwalimu Nyerere Hydro. Je, mradi ule utakapokamilika hili litakuwa halina kazi za kufanya au ni nini?
Unajua wenzetu Waingereza wanasema transport demand is derivative. Kuna aina ya mzigo hauwezi kuja leo kwa sababu hauna uwezo wa kubeba. Lakini watu wengine wanaweza wakahitaji kuwa na mradi unaofanana na wa kwetu katika nchi nyingine. Mwanzo wangeweza kuwa na tatizo wakabeba mizigo midogo midogo, lakini sasa hivi hiyo mizigo itakuwepo. Kwa hiyo sio kwamba litakuwa halina kazi. Inawezekana itakuwa na kazi kubwa zaidi ya behewa lingine lolote kwa sababu liko moja tu. Na tayari inquiries zimeshaanza kuja. Swali lingine?